Kuna interview nafikiri nilifuatilia, kuna msanii wa kike aliweza kuhojiwa. Alisema kwamba yani, kifupi unapoona mabifu yanaanza kukua, watu wanaanza kucompete na wewe, wanasema umekuwa tayari. That's why watu wanasema okay, ngoja tu compete na mtu fulani bwana, lazima tushindane naye. Alisema kwamba Sarafina bwana, sawa, iko poa, iko peace, lakini kwenye ma event hata tukimwalika sio wanawake wenzake hajawahi kutokea wala hajawahi kusupport. Nafikiri uliweza kuona hiyo interview. Naweza nisimtaje huyo msanii, lakini mimi niliweza kuisikia hiyo interview.
Mi kwa kweli sijui nisemeje, lakini sidhani kama ni kweli, kwa sababu mimi nimekuwa nikitokea kwenye events tofauti za wasanii wakialikwa, napenda kusupport. Kwa hiyo sijui yeye katoa wapi, lakini mi nafikiri kwa sababu tunaendelea kufanya kazi, labda tutaendelea kukutana zaidi, labda yeye hajawahi kukutana na mimi. So hata juzi kati kwa kuna event ya Stamina nilikuwepo kusupport. So at the end of the day mi nafikiri sidhani kama kuna ukweli sana kwa vitu ambavyo amevisema, lakini nafikiri labda tujipe muda tu, labda mimi na yeye hatujawahi kukutana kabisa. Yeah.
Sarafina, ni kitu gani ambacho unakifikiria cha kwanza ukiwa unaandika nyimbo zako? Maana umetoa nyimbo na zinakuwaga zina hit mpaka watu wanachanganyikiwa sana kwenye social media nyingi nyingi, hususan kwenye upande wa TikTok na Instagram.
Can you repeat again the question?
Nauliza kwamba ni kitu gani ambacho unafikiria cha kwanza ukiwa unaandika nyimbo?
Yeah. Okay.
Je, unafikiria kwamba hii nyimbo itakuwa hit au unaandika tu mradi wasikilizaji na watu ambao wanakufuatilia waburudike zaidi, alafu unaikuta kwamba hii nyimbo tayari iko hit? Kwa sababu ukiangalia kwenye social media nyingi sana watu wanazipenda na wengine wanaziona kama ni dedication song. Ukiangalia kama Kajala na Harmonize kwenye nyimbo yako Upo Nyonyo Upo Titi imeweza kuifanya ajulikane worldwide pia. Ni kitu gani ambacho unakitumia zaidi?
Unajua ukiwa unaandika nyimbo ama ukiwa unatengeneza projects, lazima uangalie itawafikia, itagusa maisha ya watu na kwa engo gani, kama itawafurahisha wengine wameumizwa na mapenzi, itakuwa inawasaidia kuvuka katika hiyo stage na vitu kama hivyo. Kwa hiyo wakati tunatunga nyimbo kama hizo tunakuwa tunaangalia, tunataka sana nyimbo zetu ama nyimbo yangu iwafikie mashabiki moja kwa moja. So it doesn't matter yuko kwenye situation gani ya maisha yake. So nafikiri sio tunaangalia hivyo. Yeah.
Okay, Kajala ni miongoni mwa mashabiki zako ambao wametokea kuikubali sana nyimbo yako na miongoni mwa wasanii ambao wamesema wanamkosha sana katika ngoma zao ni wewe Sarafina.
Yeah. Yeah.
Kitu gani ambacho ulijisikia siku ya kwanza ambapo ulimuona Kajala kajaribu kuelezea hisia zake kwako?
Actually, Kajala mimi kwanza nampenda sana. Tuanzie tu hapo. Hata kabla sijakutana naye, lakini nilivyobarikiwa kukutana naye, she's a really cool person. Na unajua kwa mambo yote ambayo amepitia, she's a very strong person. So she's inspiring vile vile. So hata mimi kuweza kuona kwamba amesupport nyimbo yangu kwa kuicheza, kwangu mimi ilikuwa ni faraja kubwa. Na nafikiri mimi nisemeje, kwanza hata siku ya leo, I'm really happy to just be part of this, kumsupport kwa sababu amepitia mitihani mikubwa sana na she's a woman na she's a strong woman. Yeah.
Okay,
Sawa. Pia Harmonize aliweza kushare Insta story ngoma yako akiwa anaimba na alisema kwamba Queen Fina yani alipopisha, yani kwamba iko excited na kukuona kwamba unakuwa na nini. Kwako wewe una define vipi wasanii ambao wamekuzidi kila kitu, unachukulia kwamba platform, pengine kiuchumi, kiukubwa, kwa kila kitu, wanaku appreciate na kuweza kukupa majina ambayo yana sifa, tunasema ni kwamba bwana huyu ndo huyu, hata utake vipi atakuwa huyu ndo huyu. How do you feel kwamba mtu kama Harmonize anakukubali wazi wazi yani?
Najisikia vizuri kwa sababu unakuta mtu ambaye yuko real, kwa sababu wakati natoa shukrani zangu nilisema kwamba real recognizes real, you understand? Kwa hiyo somebody ambaye yuko real hawezi kuwa na kinyongo aseme huyu vipi sini, lakini akiona kitu kizuri, real recognizes real and appreciate. So mi nafikiri ni kitu ambacho nasemaga kila siku tunatakiwa tujifunze wakati industry yetu inakuwa, moja ni nguvu, tengano ni udhaifu.
Okay, mimi naamini Kajala sio mwanamuziki kama ulivyo wewe, lakini pia ni miongoni mwa watu ambao wana majina makubwa katika Tanzania hapa nchini kwetu.
Yeah.
Kitu gani kikubwa ambacho unakikubali ama unajifunza kutoka kwa Kajala siku hadi siku?
Yeah. Kama nilivyotangulia kusema ni kwamba she's a woman na amekuwa katika industry, lakini yeye ni ya Bongo Movie muda mrefu na mitihani ni mingi.
Hata kama industries ni tofauti, ni entertainment industry tuseme tu moja kwa moja. Mambo ni mengi na kuna vitu vingine ambavyo amepitia publicly na tumeona na sisi, lakini at the end of the day she came out strong na ametoka victorious niseme. Kwa sababu mitihani kila mtu anayo. Wengine wanakuwa tu wanayapitia chini chini, lakini yeye amepitia kwenye spotlight, lakini at the end of the day she's who she is right now na ameshinda naweza nikasema. So kuna vitu vingi sana ambavyo wote tunaweza kujifunza hata sisi wasichana ama watu wote ambao tunaangalia, we're learning every day. So mi nafikiri she's a strong woman na she's an example kwa jinsi gani ambavyo amehandle mitihani ambayo imemkuta tena kwenye spotlight, huwa sio rahisi.
Okay, Sarafina, leo umekuja katika shughuli ya wapendanao wawili.
Yeah.
Tunamzungumzia Harmonize pamoja na Kajala.
Yeah.
Lakini pia status ya mahusiano ya Sarafina bado hatujaifahamu.
Ha!
Tunajua.
Hapo kwanza nicheke. Sarafina status yake yuko single. Sarafina is very single.
Au unaogopa umerudia na chenta kugeukia?
Hakuna mtu, hakuna kijitu, hakuna lolote.
Okay.
Mimi niko mwenyewe.
Bana, mimi natamani meneja sogee kwanza. Meneja, sogea bwana, tumpe hongera bwana.
Ana suti moja kali.
Meneja inabidi tumpe hongera bwana, msanii wake anakuwa kweli.
Shukrani sana. Shukrani sana na mbarikiwe, mnafanya kazi poa kila siku, mna support na jitihada zinaonekana za kusupport mziki wa ndani, kwa hiyo appreciate sana kwenu.
Sawa bwana, Daddy Mwamba sasa hivi tukimzungumzia CV yake, hajafanya kazi na watu wengi sana ambao sisi tunawafahamu, lakini katika wawili ambao sisi tunawafahamu, mwanamke na mwanaume, ametoboa kwa sababu wanasema mwanamke bana ambao mengi bana.
Yes.
Sarafina ndio shuti saa 6 ndo kaamka saa 6, Sarafina alikuwa afanye makeup afanye nini, lakini tumeona nyinyi watu kuzingatia muda. Umeini wapi kuweza kumsimamia msanii wa kike mpaka kukua hivi?
Nadhani ni experience kubwa ambayo nimetoka nayo toka nyuma na imeweza kufanya hivi vitu vyote kwa haraka, na ni mtu ambaye anasikiliza muda mwingi, anapenda ushauri, kwa hiyo na yeye pia anajua hii ni kazi yake. Ujue Sarafina kasoma sana. Sasa ni kitu kigumu sana kumwona mtu kasoma afu anapotezea swala la time, kuwahi kwenye interview, kuwahi kwenye event wakati kalipo. Kwa hiyo ni mtu ambaye yupo on time sana na anapenda ambacho anakifanya. Yes.
Okay, mi naamini siku zote njia ya mafanikio lazima uangalie walioanza ama waliopita. Na bana, meneja kama meneja uliangalia mziki wa watoto wa kike nchini kwetu na nahisi kuona vitu kibao labda vingi vina miss ama vinakosekana kwa asilimia moja ama nyingine. Kitu gani ambacho ulihisi hiki nikija kwa Sarafina tukisolve lazima kuna stage fulani tutafika?
Kila mtu anafanya poa katika industry. Ukizungumzia hao watoto wa kike wanajituma sana, wasingekuwepo hao basi hata wanaume pia huwezi kuwaona. Kwa hiyo ni watu ambao wanajituma na tuna appreciate sana. So Sarafina wale ni dada zake ambao kawakuta katika hii game, so lazima aingie kwa heshima na adabu, na ndio maana anafanya kile kitu ambacho wao walipoishia, yeye anaendelea mbele. Nadhani sio kitu kibaya kufanya kitu ambacho watu wameishia, wewe unaenda mbele. Kwa hiyo hata wao pia wanajivunia sana kumuona Sarafina anafanya vizuri. Yes.
Sawa bwana, meneja, nafikiri skuli shule imeanza. Tumalizie na hili hapa kwa wewe kama manager, au sio? Maneno yamekuwa mengi sana, biashara yako nowadays imekuwa kwenye competition mpaka kuandaliwa.